Ni Jumaa Kuu ikiwa Wakristo wote kote duniani wakiweza kuadhimisha siku ambayo aliteswa Yesu Kristo mkombozi wetu, lakini ni Ijumaa ya soka kwa wapenzi mashabiki kindakindaki, ikiwa Posta Rangers wapo nyumbani kuweza kukipiga dhidi wale wanne wakikutana hii leo kwa mara 25 nyuma. Wana nafasi kubwa wakiwa na asilimia kubwa ya ushindi, wameshinda mara 11 Chui. Upande wa vijana wa nyumbani, Sammy Omollo Pamzo akitumia mfumo wa 4-3-3 amefanya mabadiliko matatu ndani ya kikosi chake. Bernard Ondiek leo ameweza kurejea kikosini akichukua nafasi yake Dean Ken Mwema. Mechi yake ya 11 baada ya kurejea ndani ya Posta Rangers ni Sammy Omollo Pamzo almaarufu Otima Njums. Mwamuzi wa kati ni Diego Oyo, atakuwa anasaidiwa naye Oliver Odhiambo. Mwamuzi msaidizi wa pili Eunice Njeri, huku mwamuzi wa kiba ni Philip Brook, naye kamishna mchezo ni David Otianga. Dambani mfumo wa 4-3-3, mabadiliko pia ni matatu, ikiwa James Tuba Cleo baada ya kusajiliwa kutokea Kakamega Homeboyz leo atakuwa anapiga mechi yake ya kwanza ya ligi kuu akiwa na Chui, ikiwa amempumzisha Levis Opio Jr, lakini wanamkosa Lewis Esambi Bandi. Leo atakuwa anacheza kama mlinzi wa kulia Randi Bakari na ushindi. Fred Ambani ndiye kocha mkuu kwa upande wa Chui, mechi yake ya 17 leo baada ya kuwahesabu wachezaji wote kuhakiki kuwa wapo sawa, na papo hapo Diego Yo anasema tupo tayari. Karibu sana popote pale ulipo, ni ligi kuu nchini Kenya kirindima mubashara, ni Good Friday special ndani ya uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Wapo nyumbani Posta Rangers wakipiga dhidi ya Chui Mnyama. Victor Mune Ochami Omuneu wamea kushoto nao Posta pia watakuwa wanamtumia Ivan Ochieng kuweza kupanda zaidi. Curtis Wekesa tirika tiriri uzuri, Curtis leta ndani, Curtis oh! Nafasi murua ile, Curtis Wekesa aliingia ndani peke yake, lakini uliguswa baada ya jaribio lake Randi Bakari. Bado atakuwa anamtumia sana Curtis Wekesa, kutegemea 1v1 ile pembeni kule. Shami Mwenye Kibwana Sogohe chukua wa kwanza, bado cheza ndani huko, Owen Mboya! Owen Mboya, kisu walichokinoa wenyewe AFC Leopards leo kinawakata. Amekuzwa ndani ya AFC Leopards Youth, akapandishwa timu ya vijana, lakini leo anawakata Chui. Aliaminiwa na Sammy Omollo Pamzo kwa jiamini cha kisasi, lakini hapana, alikuwa peke yake pembeni ya Owen Mboya. Shami Mwenye Kibwana alimchukua uzuri kule peke yake, alikuwa amesaulika tu. Blindside yake Samuel Semo Mbaja hakuwa anamuona kabisa, akatokea pembeni na kuweza kujaza kitu kimiani, wakawajaza kweli kweli Chui. Wow, tamthilia nzuri kweli tiki mpaka sasa. Samuel Semo Mbaja, Evra Ronald Bebeto Sichenje leta ndani huku cheza, oh! Victor Mune Ochami jaribio lake linakosa. Angalia space nayo Ronald Bebeto Sichenje kila mara anapata nafasi, alimimina ndani uzuri akaicheza Victor Mune Ochami anaingia ndani, Felix Oluoch Mboya, Felo ameikosa Felix mwenzake Felix Oluoch Mboya. Space ilikuwa kubwa kweli kweli, counter attack nzuri ile baada ya quick restart, lakini Felix Oluoch Mboya akakosa utulivu tu mbele ya nyasi, imeweza kupotea. Nafasi ya dhahabu kabisa. Felix Oluoch Mboya amechenga uzuri. Lala Manwar, Musa Mohamed Mayeko leo anaicheza mechi hii kama fainali. Musa kimbilia Felix Oluoch Mboya, Felix Oluoch Mboya amekosa nyingine. Felix Oluoch Mboya, upewe nini tena Felo? Aje wale wa akiba.
Pasi matata yake Oliver Maloba Vago, Felix Oluoch Mboya oh. Ametoka langoni James Etuba Cleo, ukapigwa tu kanda yake, lango lilikuwa wazi kabisa. Ili AFC Leopards bado nazidi tu kutafuta nafasi angalau moja ya kumfikia John Samuel Njau. Christopher Koloti cheza John Samuel Njau. Christopher Koloti anajituma kweli kweli. Pandikizi la alishinda mpira wa kwanza Musa Maeko Mohamed, kichwa ikamfikia tena Christopher Koloti. Clifton Miheso Aisi ameona rani yake Ronald Bebeto Sichenje, amemchambua uzuri Ronald Bebeto, mepaju baada ya pasi tamu ile yake Clifton Miheso, Ronald Bebeto Sichenje, gula dhahabu la kushoto, kini shuti lake likapa. Na wakati huo Pilato wa mchezo Diego Yo anasema 90 zimetosha, 90 za leo zimemalizika, wamepata alama tatu za maana. Picha ya karne hii hapa, anasema asante ba mdogo. Lakini Dinken Mwema na Bernard Ondiek wanasema tumezuia kwa ubora. Back four ya Posta Rangers leo wamejituma, wameondoka na clean sheet ya kwanza baada ya mechi 17 vijana wa Posta Rangers. Lakini mechi yake ya kwanza James Etuba Cleo ameweza kufungwa goli naye Owen Mboya, anawajua wengi, amekuwa nao timu moja, baada ya kuwafunga na tabasamu nao zote tatu. Posta Rangers imemalizika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Imekuwa ni Ijumaa Kuu, wamekubali matokeo chui. Posta Rangers yake Sammy Omollo Pamzo goli 1, AFC Leopards 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.